Katika kutekeleza agizo la serikali, mashirika binafsi yanayofanya kazi halmashauri ya wilaya ya Magu mkoani Mwanza yametoa ripoti ya utekelezaji wa majukumu yao mbele ya mkuu wa wilaya hiyo Salum Kali. Ripoti hizo zimeeleza mambo mbalimbali, ambapo shirika la Kivulini limeeleza namna linavyotoa elimu ya kupambana na ukatili wa kijinsia ili kuwasaidia wananchi wa wilaya hiyo.
Sisi tunafanya kazi katika halmashauri hii ya wilaya ya Magu katika kata mbili, kata za Sukuma pamoja na kata ya Jinjimili, mahali ambapo tumetekeleza mradi kuanzia mwaka 2018 na ni mradi ambao unatarajiwa kukamilika mwaka huu 2022, lakini tayari tunayo mapendekezo ya andiko letu la kuongeza kata zingine katika halmashauri ya wilaya ya Magu, katika kata za Kabila, kata ya Ng'haya, kata ya Nyigogo pamoja na kata ya Kahanga, kutegemea na namna andiko letu itakavyopita na ufadhili wake. Na kazi yetu kubwa sisi kama shirika la Kivulini tumekuwa tukitekeleza mradi wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake pamoja na wasichana katika halmashauri hii ya wilaya ya Magu. Ni kwa muda mrefu sasa, toka 2014 tulitekeleza katika kata zingine za Bukando pamoja na Kitongosima, na tumekuwa tukiona utekelezaji wa shughuli zetu tukishirikiana na halmashauri ya wilaya ya Magu, ambazo kazi yetu kubwa kama shirika ni kuhakikisha tunaihamasisha jamii kuweza kuwa sehemu ya kupinga vitendo vya ukatili na kujiletea maendeleo kwa kuongeza ushirikiano kati ya mke na mume katika familia, lakini pia tukiamini kabisa kama mke na mume watashirikiana vizuri, patakuwa na ustawi mzuri pia wa watoto, wataweza kwenda shule na watoto wataweza kufikia malengo yao sawasawa na jinsi ambavyo wamejiwekea. Kwa miongoni mwa shughuli ambazo tumefanya ni kujenga uwezo wa makundi mbalimbali katika halmashauri ya wilaya ya Magu ili waweze kuwa sehemu ya kuzuia vitendo hivyo vya ukatili. Makundi haya ni pamoja na makundi ya wanaharakati wa kujitolea ngazi ya jamii ambao tunafanya nao kazi katika kata zile za Sukuma na Jinjimili, na tunatarajia kuongeza wengine katika kata ya Kabila pamoja na Ng'haya. Lakini pia tumeona kabisa jinsi ambavyo jeshi la polisi kitengo cha dawati la jinsia ambapo kimeendelea kushirikiana na sisi, idara ya maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii, idara ya afya, elimu, hawa wote wameshirikiana na sisi katika kuhakikisha tunatokomeza vitendo vya ukatili katika nyanja mbalimbali. Hiyo ni moja ya shughuli ambayo tumefanya, lakini pia tumeweza kujenga uwezo wa kamati za MTAKUWA katika ngazi mbalimbali. Katika mkoa wa Mwanza, ngazi ya mkoa tunafanya kazi na kamati hizo, ngazi ya wilaya, lakini pia katika kata na vijiji ambapo tunafanyia kazi. Na tumeziona kamati hizi zikifanya kazi nzuri ya kuhakikisha zinakuwa sehemu ya kupinga vitendo hivi vya ukatili na kuisaidia jamii kuweza kuelewa viashiria mbalimbali vya vitendo vya ukatili ambavyo vinatokea katika jamii, lakini pia kufichua maeneo ambayo ni hatarishi yanayoweza kupelekea vitendo hivi vya ukatili kutokea. Na mwisho wa siku tumeona kwa pamoja tukishirikiana na halmashauri ya wilaya ya Magu tumeweza kuona idara mbalimbali ambazo zimeweza kushirikiana na shirika la Kwetu kuweza kuhakikisha jamii inapata elimu, lakini sio tu elimu, kuwepo kwa yale maazimio 21 ambayo tumehakikisha pia yanafuatiliwa kwa ukaribu katika maeneo yale tunayofanyia kazi. Hili ni jambo la kujivunia sisi kama shirika la Kivulini ambalo pia linakubalika sana hata kwa wale ambao wanatufadhili kuweza kufanya kazi hizi, kwamba angalau katika jamii kuna mifumo ambayo inasaidia kutokomeza masuala haya ya ukatili.
Mbali na ripoti ya shirika la Kivulini, shirika la ICAP limetoa elimu ya kujikinga na maambukizi ya VVU na matumizi ya kondom.
Na kwa Magu hapa tumeanza kufanya kuanzia mwezi Oktoba. Huduma tunazozitoa, tunatoa huduma ya kinga, tiba na matunzo, tunatoa huduma ya kuzuia maambukizi kwa mama wajawazito na watoto, tunatoa huduma za tohara, uchunguzi wa saratani ya shingo ya kizazi kwa jamii, lakini hususan kwa mama waishio na VVU. Tunatoa huduma kinga kwa wasichana balehe, tunatoa huduma wa dawa kinga zinaitwa PrEP, tunatoa mafunzo ya kuwajengea watumishi katika huduma mbalimbali za afya hususan HIV. Pia tunatoa elimu ya mapambano zaidi ya Uviko 19. Wadau tunaoshirikiana nao kama ICAP, tunashirikiana kwanza na halmashauri ya wilaya ya Magu kwa kupitia kamati ya afya ya wilaya ya kupambana na VVU na ukimwi CMAC. Pia tunashirikiana na ofisi ya DMO na ofisi nzima ya CHMT kwa afya. Pia tunashirikiana na wadau wengine kama PACT ambao wanahudumia sana huduma za watoto, SHIDEPHA kwa upande wa Kifua kikuu kwenye hospitali zetu kubwa. Pia tunashirikiana na AMREF. Mafanikio ambayo tunayo ICAP kuanzia mwaka jana 2010 mpaka leo, tumeweza kusaidia kutoa utoaji wa huduma kinga, tiba na matunzo kwa wateja wanaoishi na VVU katika vituo 29 ikiwemo hospitali yetu kuu ya wilaya, vituo vya afya vitano pamoja na zahanati 23, jumla 29. Pia upimaji wa watu walio na mazingira hatarishi wenye vigezo vya kupimwa ambao hadi sasa tumefanikiwa kupata wateja wapya 1541 ambao wote wameunganishwa kwenye huduma na mpaka sasa wanatumia dawa hapa wilaya kwetu Magu. Pia hadi sasa tunaendelea kutoa huduma ya tiba na matunzo, na kwa sasa kwa wilaya ya Magu tunahudumia wateja 13,154 kwa wilaya yote ya Magu wanaoishi na maambukizi ya VVU. Pia tumetoa huduma ya tohara kwa wanaume mpaka sasa watu 5117 katika wilaya nzima. Pia utoaji wa huduma za uchunguzi wa saratani ya shingo ya kizazi kwa kina mama wenye VVU hadi sasa tumefikia wamama 3144. Pia tumeweza kushirikiana na ofisi ya CHAK usambazaji wa kondomu kwenye jamii ambapo tumetoa mpaka sasa hivi kondomu pakti zile piece 151,200. Pia tumeweza kusaidia maadhimisho yaliyopo ya siku ya ukimwi duniani, tulishiriki kwa kila kitu. Pia kwenye shughuli za mwenge tulikuwepo. Katika kuhakikisha lengo kuu la maambukizi ya VVU na ukimwi linafikiwa, ambapo kitaifa tunatakiwa kufikia 95% ya watu wenye wanaotakiwa kuwa kujua hali zao, 95% ya watu ambao wamekutwa na maambukizi wanatakiwa wawe kwenye dawa, na wale ambao wako kwenye dawa kwa 95% wanatakiwa wawe na virusi havionekani, yani wasiwe na uwezo wa kuambukiza wengine. Tutaendelea kushirikiana na serikali na kushughulikia changamoto zote zinazojitokeza.
Shirika la Maperese ni moja ya shirika ambalo makao yake makuu ni wilaya ya Magu. Wao katika taarifa yao wameeleza namna fistula inavyoathiri wanawake wa wilaya hiyo.
Shirika la Maperese kwa kushirikiana na AMREF tumeweza kutekeleza mradi wa fistula katika mkoa wote wa Mwanza, nikiwa namaanisha wilaya zote 7 na Magu, wilaya ya Magu ikiwepo. Tumeweza kutoa elimu kwa mabalozi wa fistula ambao ni wahudumu wa afya ya jamii. Katika wilaya ya Magu tumeweza kufikia mabalozi au wahudumu wa afya ya jamii 41. Kwa wilaya yetu ya Magu tuliweza kufikia akina mama walioibuliwa wapya 25. Toka 2016 mpaka mwaka huu Magu peke yake ina wahanga 43 ambao walipatiwa matibabu. Baada ya hayo matibabu na msaada wa kisaikolojia, wahanga wetu hao wa Magu tuliwapeleka VETA kwa ajili ya kuwapatia mafunzo ya ujasiriamali ambao tulishirikiana na idara ya maendeleo ya jamii ya Magu pamoja na kilimo na mifugo kwa kuwafundisha, kwa sababu wahanga wetu wanatoka vijijini, shughuli wanazojishughulisha ni kilimo, ufugaji na biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo tunawarejeshea uchumi wao wa kawaida kwa kuwapatia hayo mafunzo ya ujasiriamali pamoja na mitaji.
Mradi wa fistula. Huu ni mradi, Mheshimiwa DC, huu ni mradi wenye huruma kubwa sana. Ni mradi ambao unafanya kazi na wamama ambao wamepata bahati mbaya kuwa na jeraha sehemu ya ndani wakati wa kujifungua. Na jeraha hili mama akilipata, basi aidha mkojo utamtoka mfululizo kwenye njia yake ya kuzalia mtoto, au anaweza kupata choo kubwa mfululizo usiku na mchana kwa kupitia njia yake ya kujifungulia. Na Mheshimiwa DC, ugonjwa huo kwa kweli tunayeleta sisi ni sisi wa baba. Yaani nitamke wazi kabisa, sisi wa baba ndio sababisho ya fistula kwa kina mama, kwa sababu mama asipopata ujauzito hapati kabisa kabisa fistula. Lakini sisi akina baba ndio watu wa kwanza kumkimbia mama pindi mama anapokuwa na fistula. Basi ni wajibu wetu sisi kupitia idara zetu mbalimbali pamoja na idara ya elimu kuelimisha wananchi au kuelimisha wababa tusiwakimbie hawa mama zetu ambao sisi mababa kwa kweli ndio tusababisha kupata ule mgonjwa mbaya wa kuvuja mkojo bila kustop au kutoka Haja kubwa bila kustop kupitia njia yake ya uke.
Nayo baadhi ya mashirika mengine wameeleza namna wanavyofanya kazi katika wilaya ya Magu.
Katika hao watoto 103 tuliweza kuwapa mafunzo ya haki na wajibu wao na namna wao wanavyoweza kujitetea wanapokuwa katika kazi zao na kutetea pia wengine. Sambamba na hilo, tulifanya mafunzo na watoto 30. Kati ya hao 100 tulichagua watoto 30 ambao tuliwatrain kwa siku mbili kwa habari ya haki, wajibu, namna ya kujitambua, afya ya uzazi kwa wao, kwa sababu ni vijana na wanakuwa, lazima pia wajue mambo ya afya ya uzazi. Lakini tukawafundisha pia mambo ya utawala bora na uongozi. Kati ya hao 30 tulipata watoto 18 ambao ndio wawakilishi wa watoto wafanyakazi wa nyumbani wa wilaya nzima ya Magu.
Mimi ninaomba miongoni mwa mikakati ambayo ya kufanikisha utekelezaji wa haya ambayo tunatamani kufanikisha, elimu ifike kwa jamii yote. Yaani kwa mfano ukanda wa Ndagaa unaona umesahaulika, kila mtu anasema nipo Kisesa na Bujora, nipo Kisesa na Bujora. Siamini sana kama ni Kisesa na Bujora peke yao ndo wanaelemewa, lakini kuna watu wa Shishani, kuna watu wa Kabila, nao pia wanahitaji sisi mashirika ambayo sio ya kiserikali tuweze kuwafikia kule. Serikali tunafika, lakini bado tunahitaji na nyinyi mashirika ambayo sio ya kiserikali muweze kufika kule. Wale watu pamoja na kwamba wako katika wilaya ya Magu, lakini wanawahitaji nyinyi kwa sehemu kubwa sana, kama ambavyo sehemu nyingine ambazo zimeendelea, zimechangamka zaidi, mnapozikimbilia kwa ajili ya kutatua changamoto zao. Lakini tutoke sasa. Natamani kipindi kinachokuja tukipata taarifa tutasikia sio Kisesa na Bujora tena, tutatoka tutasikia Shishani, tutasikia Kabila. Elimu itafika kule, kwa sababu tunasema mabinti wa kazi, tunazungumzia binti wa kazi, lakini naamini kwa asilimia kubwa mabinti hawa wa kazi wengi wanatoka Shishani, wengi wanatoka Kabila, wameenda Kisesa. Sasa tusipotoa elimu kule wanapotokea, ili jambo litaendelea tena kukua kadri siku zinavyozidi kwenda.
Baadhi ya washiriki wameiomba serikali kutambua kazi zinazofanywa na mashirika hayo na kuziweka kwenye kumbukumbu zao.
Naitwa Julius Mengera kutoka taasisi ya Maperese nikiwa na ratibu shughuli zote za wazee. Leo tumekuwa na fursa nzuri ya kuwa na kikao kazi pamoja na viongozi wetu wa serikali. Mashirika yamejitokeza kwa wingi. Tuna mashirika yanayoshughulika masuala ya wazee, shirika masuala ya fistula, shirika kutetea haki za watoto wanaofanya kazi majumbani, watoto walio katika mazingira magumu, lakini wengine wameeleza jinsi wanavyosaidia kuwawezesha watoto ambao wako kwenye mazingira magumu shuleni, lakini bado wengine wanaopambana na mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi. Mashirika kwa mengi wamegusia nyanja nyingi sana, kuwatetea wanawake kama shirika Kivulini na sehemu zingine. Niseme kwamba mkusanyiko wa mashirika haya ni kuunganisha nguvu ya pamoja, ili kwa nguvu ya pamoja tunaweza kusogeza jambo kubwa zaidi, kwa sababu tunajenga nyumba moja. Jambo lingine niseme kwamba na mipango hii ya mashirika ingizwe katika mipango ya halmashauri, ili juhudi za mashirika zionekane kwamba sasa zinasaidia nini katika serikali.
Katika kutoa msaada wetu wa kisheria katika jamii, huwa tunatoa katika sheria mbalimbali ikiwemo sheria ya ardhi, sheria ya mirathi.
Kwa hiyo jamii pamoja na mashirika, naweza nikasema tuendelee kuelimisha jamii kwamba huyu mtoto tusimchukulie tu kwamba ni mtoto ambaye kaja kufanya kazi, tumchukulie kama ni mtoto wetu, tumthamini na yeye. Kile kipato inawezekana pia kuna namna moja na yeye anakitafuta kwa ajili ya familia yake. Kwa hiyo mtoto kama huyu tumthamini, anachostahili apewe.
Kwanza nianze kwa kuipongeza serikali namna ambavyo imeweza kuliibua hili hasa kupitia kwenye idara ya ofisi ya katibu utawala wa mkoa pamoja na ofisi zote za halmashauri na kushirikiana na Kongo, ambapo walipoona hili kuna swala la kuweza kuitisha. Huu ni mwanzo, naweza nikasema ni mwanzo, kwa maana ni agizo la kila wilaya iweze kufanya huu mpango wa uwasilishaji wa taarifa. Awali hili jukumu lilikuwa lifanyiki, na sasa hivi kwa sababu serikali imeliona kupitia mashirika pia na shirika la NACONGO ambao pia ni muunganiko wa mashirika yote Tanzania ambao linasaidia kwa ajili ya kuratibu uendeshaji wa shughuli kama hizi. Tunaanzia wilaya, lakini bado litaenda mpaka mkoa, baadaye litaenda taifa. Kwa taifa ina maana kwamba kutakuwepo na jukwaa moja la jumla sasa Na huu leo ambao tunakifanya hapa ni kwa sababu kila shirika ndani ya wilaya ya Magu, yapo mashirika 19 ambayo yaliweza kualikwa kuwakilisha kwa ajili ya hizi taarifa ambazo leo zimesomwa mbele ya mkuu wa wilaya. Kwa namna hii tunaishukuru serikali baada ya kupata hili iweze kuorganize pamoja na mashirika na wadau wengine.
Lengo kubwa kabisa la mkutano wetu wa leo ilikuwa ni kuyakutanisha mashirika yote yasiyokuwa ya kiserikali ili kuweza kupitia changamoto, mafanikio pamoja na kupanga mikakati ya mwaka mwingine unaokuja ili kuweza kutekeleza miradi pamoja na afua mbalimbali wanazozitekeleza katika ubora na kiwango ambacho kinatarajiwa katika mradi.
Huku mwenyekiti wa halmashauri hiyo akiridhia mashirika binafsi kuhudhuria baadhi ya vikao vya baraza la madiwani ili kutambua mchango wao.
Hata sisi kama halmashauri tunapaswa kuwatambua tunapokuwa na baraza la kumaliza mwaka, basi tuwaalike kwa ushiriki ili na wao watambue kazi kubwa inayofanywa na halmashauri kwa priorities ambazo walishirikiana na halmashauri kwenye kuziweka kwenye budget. Kwa kuanzia sasa mashirika yote tutawaalika ili mje kushiriki nasi kwenye vikao, muone kazi kubwa inayofanywa na halmashauri kwa kushirikiana na ninyi. Lakini sambamba na hilo, tunalo ombi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama halmashauri bado tuna changamoto kubwa kama halmashauri kwenye sekta kuu mbili ambazo wengi mnaangukia huko. Sekta ya elimu bado tuna changamoto kubwa sana. Tuna uhaba mkubwa wa vyumba vya madarasa katika shule zote za msingi na sekondari. Tunahitaji sapoti yenu kama wadau.
Naye mkuu wa wilaya hiyo Salim Kali amesisitiza mashirika hayo kuhamasisha wananchi kujitokeza kuhesabiwa Agosti 23 mwaka huu.
Kuhakikisha watu wao wanastawi katika kupata mahitaji bora, mahitaji muhimu, lakini pia ulinzi wao na mali zao, lakini pia yale ambayo kwenye maeneo yao yanatakiwa yawepo, kama ni maji, huduma ya afya, lishe bora. Wote sisi mashirika yanayozungumzia mambo hayo, hebu wote tuungane kwa pamoja, tushirikiane, tuweze kufikia ndoto za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba Tanzania inatembea na inakuwa, uchumi wa kati uimarike zaidi, wananchi hawa waondokane na hadha ambayo sisi tuna uwezo nayo ya kuitekeleza maeneo yetu. Mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, hebu twendeni tukawaelimisha wananchi. Kuhesabiwa sio adhabu, kuhesabiwa ni jukumu la kimaendeleo, kwamba tuwahesabu watu na mali zao, tujue idadi ya watu tulionao, tupeleke maendeleo kutokana na idadi yao, wasipunjike watu. Sasa sensa ni suluhisho la maendeleo yetu. Mnafahamu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan analeta fedha nyingi kwenye miradi ya maendeleo mbalimbali. Mashirika yasiyokuwa ya kiserikali mpo, pasitokee upotoshaji kama watu wengine huko maeneo mengine wanaopita wakisema hapana, watu wasihesabiwe, pengine kwa sababu ukijua idadi ya mifugo yao itaingia kwenye kodi. Hakuna kitu kama hicho. Mimi mkuu wa wilaya yenu na viongozi wenzangu tuko hapa, hilo halipo na watu wala wasiingize hayo.
Maridhia Ngemela, M24 Online Media.